Ni Oktoba 14. Hii ni siku ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ni mmoja ya viongozi wa kipekee katika historia ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alizaliwa mnamo mwaka 1922 ikiwa ni Aprili 13 katika kijiji cha Butiama huko mkoani Mara. Alikuwa ni mwanafunzi mwenye uwezo na alisoma katika shule ya msingi na baadaye akajiunga na chuo kikuu cha Makerere huko nchini Uganda. Baadaye akaenda Uingereza ambapo alisomea lugha na historia. Katika harakati zake za kisiasa, Mwalimu Nyerere alijiunga na harakati za ukombozi mapema mno na alikuwa mmoja ya waanzilishi wa chama cha TANU mwaka 1954. Chama hiki kilikuwa na jukumu muhimu katika kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka katika mikono ya wakoloni. Aliongoza kampeni nyingi za kisiasa, hatimaye nchi ilipata uhuru mwaka 1961. Baada ya uhuru, Nyerere alijulikana kama kiongozi mwenye maono, akitekeleza sera za ujamaa na kujitegemea, akisisitiza umuhimu na maendeleo ya jamii nzima. Uongozi na mabadiliko. Akiwa kama rais, Mwalimu Nyerere alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo masuala ya uchumi na umaskini. Alianzisha kampeni za ujamaa na ujiji, akilenga kuimarisha umoja na ushirikiano katika jamii. Alihimiza watu kuwa na umiliki wa rasilimali zao, akizingatia usawa katika ugawaji wa mali. Hata hivyo, sera hii ilikumbwa na changamoto na mwishowe nchi ilikumbwa na tatizo la kiuchumi. Mwaka 1985 Mwalimu Nyerere alijiuzuru, lakini alibaki kuwa mshauri wa kisiasa na kiongozi wa mwanzo katika bara la Afrika. Aliweza kuleta mawazo mapya kuhusu umoja wa Afrika na maendeleo, akijitahidi kuleta amani na ushirikiano kati ya nchi za Afrika. Alifariki mwaka 1999 ikiwa ni Oktoba 14, lakini urithi wake unakumbukwa na wengi, ikiwa ni pamoja na sera zake za elimu, umoja na haki za binadamu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anakumbukwa kama kiongozi mwenye maono ambaye alijitolea kwa ajili ya watu wake. Aliweka misingi ya maendeleo ya Tanzania. Urithi wake unazidi kuhamasisha vizazi vijavyo katika harakati za ujenzi wa jamii bora. Mimi jina langu ni Sharifati Shinji.